Mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, niko hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, na siku ya leo imekuwa ni siku moja ya furaha kwetu kwa sababu tumeweza kusindikizana pamoja na taasisi ya The Desk and Chair Foundation kuja kutoa msaada huu mkubwa ambao unauona mbele yetu hapa. Ni wheelchair ambazo tutakwenda kujua ziko ngapi na wamefanya kwenye hospitali ngapi ambazo ziko mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza. Taasisi hii imekuwa ikitoa wheelchair sehemu mbalimbali, kwenye mataasisi ya serikali, kwenye taasisi za binafsi na hata kwa mtu mmoja mmoja ambaye ana uhitaji na baiskeli za magurudumu manne. Basi mimi ni Dr. Flora Lauwo na kualika uongozane nasi mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili kubwa ambalo linafanyika hapa hospitali ya mkoa wa Sekou Toure.
Okay, Dokta, kama tulivyoongea kwenye simu siku ile wakati tunakuja kukabidhi mradi wa kisima, tuliongea na kina matron na waliniambia kuna hitaji mkubwa sana wa wheelchairs. Kwa hiyo sasa hivi tumeweza kupokea wheelchairs hizo 54 jana, na kama unavyofahamu sasa hivi sisi Waislamu tuko kwenye maadhimisho ya uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumeona hizi zawadi na nia tuwashirikishe. Kwa hiyo kwenye wheelchairs hizo 50, 15 tumeleta hapo Sekou Toure, 15 leo asubuhi tumepeleka Bugando na 10 tulipeleka kwenye kijiji cha Bugisi. Ni kituo cha afya ambacho kinamilikiwa na kanisa la Katoliki. Kwa hiyo naomba kwa heshima na taadhima upokee hii zawadi na mtakuwa na uhuru wa kuitumia aidha wodini au labda mkitaka kuwapa wagonjwa mtakuwa mnaamua nyie wenyewe.
Asante sana. Kwa niaba ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure, napenda kuwashukuru The Desk and Chair Foundation kwa msaada mkubwa ambao wameendelea kutoa katika hospitali yetu. Kama tunavyoona hapa kuna wheelchair 15. Tulikuwa tuna upungufu wa wheelchair kutokana na kwamba namba ya wagonjwa imeongezeka. Kwa hiyo tulipoenda kuongea na mzee Mechi wa The Desk and Chair Foundation akatuahidi kwamba watatupatia msaada wa wheelchair na hatimaye leo amefanikisha hivyo. Kwa hiyo kwa kweli tunapenda kuwashukuru sana, na kama tunavyojua The Desk and Chair Foundation wamekuwa ni msaada kwa mambo mengi katika hospitali yetu. Kuna mambo mengi mazuri walioyafanya, kama mnavyoona ile waiting bay ni wao wametujengea. Mradi wa kisima na matenki ni wao wametufanyia hapa hospitalini, lakini pia wametujengea jengo la CT scan ambayo gharama yake ni kubwa sana na wameweza kulikamilisha. Kwa hiyo kiukweli kabisa tunawashukuru na tunawaombea afya njema na maisha marefu ili wazidi kuwafikia Watanzania wengi walio wanyonge zaidi. Asanteni.
Tunaomba malizia hapo basi. Tunajua kuna taasisi nyingi pia ambazo za kiserikali na ambazo sio za kiserikali kama ambavyo ilivyo taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Wewe kama kiongozi wa hospitali ya mkoa wa Mwanza, unawaambia nini watu wenye taasisi kama hivi ya The Desk and Chair Foundation, na sio tu kwa hospitali ya mkoa, hata kwa hospitali nyingine ambazo ziko kwenye matawi kama hospitali ziko kwenye wilaya na kadhalika?
Nizidi kuwasihi taasisi nyingine za private ambazo zina uwezo wa kusaidia watupatie misaada ambayo inatusaidia sisi pia kufanya kazi kwa wepesi zaidi. Kama tunavyoona hizi wheelchair zinatusaidia kusaidia kuwapeleka, kuwatoa wagonjwa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kazi yetu inakuwa ni nyepesi zaidi. Kwa hiyo hata taasisi nyingine ziungane na sisi katika kuwahudumia Watanzania.
Leo kama Dr. Flora unavyofahamu, Waislamu duniani kote wanaadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi kama taasisi kuna wafadhili walikuwa wametuletea hizo wheelchairs 54 za kugawa kwenye sehemu husika. Kwa hiyo majuzi tulienda Shinyanga kwenye kituo cha afya ambayo inajulikana kituo cha Bugisi, kijiji cha Bugisi, ambayo inamilikiwa na kanisa ya Katoliki. Kwa hiyo wale tuliwapelekea hizo wheelchairs 10 kwa ajili ya wazitumie pale. Kwa hiyo kati ya hizo wheelchairs 10 wao waliweka 5 hospitalini na 5 tuliwafikishia wale wahitaji wa kijijini, nyumba hadi nyumba. Na leo kwa vile sisi Waislamu wa madhehebu ya Shia, uzawa huu wa kuadhimisha Maulid tunaadhimisha siku ya leo. Kwa hiyo asubuhi tumekabidhi hizi wheelchairs 15 kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando, na sasa hivi tumekuja hapo kwenye hospitali ya Sekou Toure. Na tumefanya hivyo kwa sababu kwenye matembezi yetu tumeona hizo hospitali zina mapungufu ya vifaa hivyo na vinahitajika sana. Kwa hiyo kwa kuadhimisha na kusherehekea siku ya leo, tumeona tutoe hizi zawadi ambazo tumeletewa ili wastahiki wagonjwa waweze kutumia wakati watakapokuwa na wanahitaji. Lakini bado tunazo wheelchairs 14 ambazo sasa tuangalia wale wahitaji wa nyumba hadi nyumba, wale walioko kitandani kabisa, basi waweze kupata hichi kifaa ili angalau waweze kutoka nje na kupata jua au kwenda sehemu mbalimbali kama kanisani, msikitini na kadhalika. Ndio.
Nakushukuru sana Alhaji Sibtain Meghji, lakini pia ni washukuru wa Tanzania na wale wafadhili ambao wamekuwa wakidonate kwenye taasisi ya The Desk, ambao misaada yao inakwenda moja kwa moja kwa walengwa ambavyo wanakuwa wametoa.
Ndio.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki The Desk and Chair Foundation.
Asante.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, wanadamu wote, wananchi wote, amani ya Mola iwe juu yenu, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, leo hii ikiwa ni mwezi 17 Rabiul Awwal mwaka 1442, tarehe kama ya leo, mwezi kama huu, tunakumbuka kuzaliwa kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezaliwa ndani ya siku kama ya leo, taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambayo inashughulikia masuala ya kijamii, lakini pia ikieleza masuala pia ya dini katika madhhabi ya Shia na Sharia, imetoa viti maalum, baiskeli maalum ambazo ni wheelchair za walemavu kukalia, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni rehma kwa waja wote, ni kiongozi mwadilifu. Hivyo na taasisi hii imejitolea vitu hivi, wheelchair hizi kwa ajili ya wale wanaohitaji, kwa kuenzi kauli ya Mwenyezi Mungu akimwambia mtume wake, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba hatukutuma wewe isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Rehma hii inaonekana kwa taasisi hii, kwa watu hawa madhhabi ya Shia katika taasisi ya The Desk and Chair Foundation kutoa wheelchair takriban 30 na zaidi hapo katika hospitali ya Bugando na hapa hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure. Hii yote ni kwa nini? Ni kwa sababu pia Mwenyezi Mungu anatuambia kunako mtume wetu Muhammad kwamba pale alipomkuta ni yatima akamsaidia, akamwambia wajadaka ailan faaghna, tukakuta wewe ni muhitaji tukakutosheleza katika uhitaji wako. Kwa kauli hii basi kuna wahitaji ambao wanahitaji vitu mbalimbali, hasa katika mahospitali, katika wale wa mayatima, katika wale wajane, katika wale ambao wanaweza maskini. Hivyo hawa wote ambao wanahitaji wasaidiwe. Mmoja jambo ambalo tumelifanya ni kutoa wheelchair kwa watu wote, kwa wale ambao wanahitaji katika mahospitali, ili waweze kuwasaidia, kama ambavyo Mtume pia alikutwa na muhitaji akatoshelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu, hiki kilichofanyika ni kuenzi siku hii ya leo, siku tukufu, siku ya kuzaliwa Mtume wetu Muhammad. Na yeyote yule mwenye sadaka yake, mwenye uwezo wake, mwenye nafasi yake, tunatoa wito naye pia aweze kumwenzi Mtume kwa kutoa hicho nacho kwa ajili ya wale wenye uhitaji katika maeneo mbalimbali. Kufikia hapa niwatakie amani na maisha mema, na Mwenyezi Mungu awazidishie wale ambao wametoa, na pia awape thawabu katika kile alichokifanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge siku ya leo ndio kama hivyo ambavyo umemsikia kiongozi mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation amekwambia ametoa amana hii kwa hospitali za Mwanza kwa watu ambao ni mtu mmoja mmoja, lakini zaidi pia anaendelea kuwasaidia na wengi wengine ambao wana uhitaji wa baiskeli kama hizi. Lakini pia tumemsikia kiongozi wa hospitali hii ya mkoa wa Mwanza amepokea msaada huu kwa shukrani kubwa kabisa, na amewasihi Taasisi nyingine ambazo ni za binafsi kama ambavyo ilivyo The Desk and Chair Foundation wajitolee na wajitokeze kusaidia kama ambavyo The Desk and Chair Foundation wamekuwa wakijitolea, wamekuwa wakijitokeza kusaidia jamii yetu ya Kitanzania. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tukutane na mengi mengine yanayokuja kwetu.